Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina ridwanullahi ta'ala alayhim jami'an. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Allahu ta'ala qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba ila akhir al-aya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Leo tunakutana tena katika mnasaba wa kukumbuka siku ya kuaga dunia Imamu Ali bin Musa Ar-Ridha, imamu wa nane katika jumla ya maimamu na mawasii na makhalifa na viongozi na wale waliokuja kuchukua nafasi ya kukaimu nafasi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kuondoka kwake, na yeye akaacha maagizo kwamba baada yake yeye hakuna mtume tena, hakuna nabii tena, hakuna mjumbe yoyote wa Mwenyezi Mungu, lakini kuna makhalifa, viongozi, mawasii, watu ambao wataisimamia dini na kuutumikia Uislamu na dini na kumwongoza mwanadamu, na wao ni viongozi 12, na akataja sifa zao na daraja zao na majina yao na nasaba zao na mpaka tarehe zao za kuzaliwa na za kufa na za kuishi na kazi zao. Mmoja wao katika hao mawasii aloaacha Bwana Mtume Muhammad ni huyu Bwana Al-Imam Ali bin Musa Ridha salawatullahi wasalamu alayhi, huyu ambaye kwamba ameaga dunia siku kama hii ya leo, siku kama hii ya leo na mwezi kama huu, isipokuwa ni mwaka tu. Leo tuko mwaka 1445. Bwana Al-Imam Ali bin Musa Ridha salawatullahi wasalamu alayhi, yeye aliaga dunia mwaka wa 246 au 48 kama tarikhi inavyotuelezea. Na ipo pia tarikhi, kauli nyingine inayosema mwaka wa 238, na iko pia kauli nyingine inayosema mwaka wa 212. Kawaida haya, kwa sababu zama kama zile zilikuwa kuwekwa deti za matukio kulikuwa ni tabu, lakini alumuhimu ni kwamba tujue katika mwezi huu wa mfungo tano, siku kama hii ya leo ya mwezi 29 katika miaka hiyo ya 212, 230, 240 ndipo siku alipoaga dunia Bwana Al-Imam Ali bin Musa Ridha katika hali ya masikitiko na yakahuzunisha sana sana sana, kwa sababu huyu ni kiongozi katika viongozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni mjumbe katika wajumbe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni taa na ni alama na ni dira ambayo kwamba ilikuwa ibaki kuwaongoza watu katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuweza kuishi maisha bora yale yaliyopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza tuangalie annasu ala imamatihi, kauli au uthabiti, ithbati au kauli nas rasmi ya kupatikana kwa uimamu wake imetoka wapi? Ithbati yake, urasimu wake au rasmia wake umetokea wapi? Ni yeye mwenyewe alijitangaza au ni vipi? Kutoka kwa Abdurrahman bin al-Hujjaj Asema auswa Abul Hasan Musa bin Jafar ila ibnihi Ali wa kataba lahu kitaban ashhada fihi 60 rajulan min wujuhi ahli lmadina. Imeelezwa na Bwana Abdurrahman bin Hujjaji amesema Abu Hasan bin Musa bin Jafar, yani baba yake yeye, alimkabidhi wasia mwanawe, yani huyu Ali bin Musa Ridha, na akamwandikia hati ambayo aliwashuhudilisha watu 60 miongoni mwa watu maarufu wa mji mtukufu wa Madina zama zile. Kwa hivyo tunapata nasi ya kwamba huyu ndiye imamu wa 8 kutoka kwa baba yake imamu wa 7 bwana nani? Bwana Musa bin Jafar al-Kadhim. Musa bin Jafar al-Kadhim. Ijbaru al-imami ala wilayati al-ahd, imamu alazimishwa kuwa makamu wa mtawala au mfalme alokuwepo zama zile, au khalifa kwa lugha iliyozoeleka. Alikuwa wakati kama ule kuna makhalifa, lakini sio wale tulioachiwa na Bwana Mtume, lakini makhalifa wakoo wa kabila na wa kupata madaraka kwa njia ambazo sio rasmi zilizopangwa na Mwenyezi Mungu au na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu Salati Al-Harawi anasema inna al-Ma'muna qala liridha ya ibna rasulillah inni kad raaitu an a'zila nafsi anil khilafa wa aj'aluha laka wa aba'aka wa ubai'aka. Faqala lahu Ridha alayhi salam in kanat hadhihi alkhilafatu laka wallahu ja'alaha laka fala yajuzu laka an takhla'a libasan albasaka Allahu wa taj'alahu lighayrika wa in kanat khilafatu laysat laka fala yajuzu laka an taj'ala li ma laysa laka. Faqala lahu al-Ma'mun ya ibna rasulillah, ya ibna rasulillah, la budda laka min qabuli hadha al-amri. Faqala lastu af'alu dhalika ta'ian abada turidu bidhalika an yaqula an-nasu inna Ali bin Musa ar-Ridha lam yazhadu fi ad-dunya bal zahidat ad-dunya fihi ala tarawna kayfa qabila wilayata al-ahdi tama'an fi al-khilafati. Faghadiba al-Ma'mun thumma qala fabillahi, Khalifa akasema fabillahi uqsimu la in qabilta wilayata al-ahdi wa illa ajbartuka ala dhalika fa in fa'alta wa illa darabtu unuqaka. Maelezo hayo ya hadithi hii inayopatikana katika kitabu Uyunu Akhbaru Ridha, Uyunu Akhbaru Ridha, juzuu ya pili, kurasa 139, hadithi ya 3 na kwinginepo. Abu Salti Al-Harawi anasema hakika Maamun alimwambia Ridha, Al-Imam Ali bin Musa huyu ambaye kwamba leo tunakumbuka siku ya kuaga kwake dunia, alimwambia ewe mtoto wa mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika mimi nimeona nijiuzulu khalifa huu, khalifa huu nilouchukua kutoka kwa wazee wangu na kaka zangu na ndugu zangu, nuwache na nikukabidhi wewe na nitowe kiapo cha utii kwako kwamba wewe sasa ndiye khalifa wa Waislamu. Alimam Ali bin Musa Ridha akasema, ikiwa ukhalifa huu ni wa kwako na Mwenyezi Mungu aliufanya wako, basi haijuzu kwako kuvua nguo ambayo ulivishwa na Mwenyezi Mungu na kumpa mtu mwingine. Ndio majibu ya alimamu hayo. Na ikiwa ukhalifa si wa kwako, Basi pia haijuzu kwako kunipa kisichokuwa chako, ewe khalifa. Dalili ya pili hiyo amampa Maamun. Khalifa Al-Abbasi akamwambia, ewe mtoto wa Mwenyezi Mungu, ewe mtoto wa mtume wa Mwenyezi Mungu, ewe mtoto wa mtume wa Mwenyezi Mungu, ewe mtoto wa mtume wa Mwenyezi Mungu, yabna Rasulillah, yabna Rasulillah. Pale mwanzo niliteleza ulimi nikasema vile nilivyokuwa nimesema ewe mtoto wa Mwenyezi Mungu, la, yabna Rasulillah, ewe mtoto wa mtume wa Mwenyezi Mungu, ewe mtoto wa mtume wa Mwenyezi Mungu, ni lazima ukubali jambo hili. Hakika akasema kamwe sitafanya hilo. Alimamu Ridha akamjibu, kamwe sintafanya hilo ha? Kwa kutii, kwa kukubali tu. Unataka kwa hilo watu waje kusema kwamba hakika Ali bin Musa Ridha hajajinyima dunia, anaipenda dunia, bali dunia imemnyima, dunia ndio imemkataa. Kwa hivyo Ali anakwenda kuitafuta. Hivi hamuoni kwamba amekubali umakamu kwa ajili ya tamaa ya ukhalifa kesho? Alimamu amwambia Maamun. Maamun akaghadhibika, kisha akasema, na apa kwa Mwenyezi Mungu, ni lazima ukubali umakamu wa ukhalifa, umakamu, la sivyo nitakulazimisha kuukubali. Ukiukubali takuwa ni sawa, la sivyo naikata shingo yako hapa hapa, naikata shingo yako hapa hapa. Khalifa huyu, khalifa wa Waislamu anataka kumuua khalifa rasmi wa Waislamu alochaguliwa na Mtume Muhammad kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anataka yeye kuwa yeye yuko katika amri ya juu zaidi ya Mwenyezi Mungu. Fadhaili zake bwana Alimam, fadhila zake ni nyingi sana. Fadhila zake, Al-Harawi anasema nilikuja kwenye mlango wa nyumba ambayo humo alifungwa Al-Imam Ali bin Musa Ridha huko Sarkhasa, Irani, naye alikuwa katika pingu zilizombana. Nikaomba ruhusa kwa mlinzi wa gereza hilo ili niingie kwake kumuona. Akanambia hakuna ruhusa ya kuingia kumuona Ali bin Musa Ridha kwake kabisa. Nikasema kwa nini? Akasema kwa sababu kuna wakati huswali usiku na mchana rakaa 1000, hupumzika kuswali saa moja tu katikati ya mchana kabla ya kukengeuka kwa jua na kabla ya kuzama kwa jua, anapumzika kwa saa moja tu. Yeye katika nyakati hizi huwa ameketi kwenye mswala wake akiongea na Mola wake, mlezi wake, muumba wake. Askari jela, askari gereza anaeleza habari za huyu bwana Ali bin Musa Ridha alofungwa pale ndani. Nikamwambia basi niombee idhini kwake katika nyakati hizi. Ndipo akaniombea idhini kwake, nikaingia kumwona Alimama Ali bin Musa Ridha na kumkuta akiwa ameketi juu ya mswala wake akitafakari, amezama katika kumwangalia Mwenyezi Mungu na kumsabihi Mwenyezi Mungu. Bwana Ibrahim bin Abbasi amesema katu sikuwahi kumwona Abul Hasan Ar-Ridha alayhi salam akimsononesha mtu kwa neno lolote, na wala sikuwahi kumuona kumkatiza mtu mazungumzo yake, mpaka amalize. Ndipo na yeye Alimama Ali bin Musa Ridha aseme hakuwahi kumnyima mtu haja anayoweza kumtekelezea, na katu hakuwahi kunyosha miguu yake baina ya wanabaraza wake mbele yake kabisa, wala hakuwagemea kwenye mikono ya yeyote kati ya wanabaraza alipokuwepo wakati wowote wanabaraza wake. Sikuwahi katu kumuona akimtukana yoyote kati ya mahadimu zake, wafanyakazi wake, wahudumu wake, wala watumishi wake, kuwatolea maneno machafu. Katu sikuwahi kumuona akitema mate wala akiangua kicheko, bali tabasamu ndiyo cheko lake tu basi. Kuna kucheka kwa makelele. Na alikuwa anapojiandaa kula chakula huwajumuisha katika chakula chake hicho mahadimu zake wote, wafanyakazi wake wote na watumishi wake wote, mpaka bawabu, mlinzi, askari wake na mchungaji wake wa mambo yake pia alikimuita kuja kwenda kukaa kula pamoja na yeye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Walhamdulillahi rabbil alamina, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.